Mpenzi mtazamaji wa CMB Bright TV, hapa tupo maeneo ya Mbweni Beach jijini Dar es Salaam, lakini tuko na baadhi ya wanasanaa wanatuambia mambo mengi zaidi ambayo wao wanayo, lakini pia maandalizi yao katika vipindi vyao tofauti tofauti katika harakati zao za maisha, lakini pia yako mengi zaidi ya kuzungumza. Hapa tunaye director ambaye yeye anahusika na uandazi wa filamu Tanzania. Tutazungumza mengi zaidi na pia atatujuza yale ambayo tulikuwa hatuyafahamu. Bwana, mambo vipi?
Fresh, inakuwaje?
Safi kabisa. Tunatamani kufahamu majina yako kwa wale ambao hawakufahamu.
Kwa majina naitwa Michael Hussein Buhanza, lakini wengi wanapenda kuniita Director Kifumba au Kameramani Kifumba.
Okay. Leo tumekutana hapa, bila shaka mko na project. Hii project yenu ya leo inahusiana na kipi zaidi?
Kwa wakati huu tuko kwenye maandalizi ya short film ambayo inaitwa Sababu ni Mimi.
Kwa nini iwe Sababu ni Mimi?
Hii Sababu ni Mimi ina vitu vingi sana. Mambo mengi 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 mengi. Kifupi kwamba sasa hivi siwezi kufungua, wasubiri tu mkao wa kula.
Tutaraji kuona watu wa aina gani katika filamu hii ambayo itakayokwenda kwa jina la Sababu ni Mimi? Kwa wanaofuatilia watamani kumuona nani au watarajie kumuona nani zaidi?
Kwa watu watakaofuatilia kazi hii, kwanza watakuja kuona kwanza vipaji vipya. Vipaji vipya, wataona uwezo mpya. Sina maana kwamba tumewatenga wasanii waliotangulia, hapana. Ila tunahitaji kufikisha ujumbe, au tunahitaji kufanya kitu na watu wapya ili waweze kujua kwamba kuna watu wapya wanahitaji kupata nafasi.
Wewe kama wewe binafsi ni unajihusisha na swala kuandaa filamu peke yake au kuna mambo mengi ambayo unajishughulisha nayo katika sanaa?
Kiuhalisia kwamba huwezi kutegemea kitu kimoja, lakini pia sanaa ni kazi yangu, unajua ni kazi kama kazi zingine. Ndio maana mimi kwenye hii project ni cameraman, umenielewa? Ni assistant director, maana director tunaye. Kuna mtu mbaya sana humu anaitwa Sadoki.
Okay.
Wengi wanapenda kumuita Sanjo.
Okay.
Huyo ni mtu mbaya sana. Ameandaa story yake kama mnavyoiona hivi, lakini humu nimesimama kama cameraman na assistant director. Lakini kwa upande wangu mimi naandika story, ni cameraman, naigiza, nafanya vitu vingi. Na pia nazalisha paka kazi zangu mimi mwenyewe.
Okay. Na wewe kama director lakini pia cameraman na ni mtunzi wa filamu. Kuanzia kipindi ambacho umeingia katika hili swala rasmi kwa miguu yako yote miwili, umeshawahi kufanya kazi na wasanii gani wakubwa?
Kiuhalisia kwamba mimi nimefanya kazi na wasanii wengi, wengi sana sana sana. Umenielewa? Siwezi kuwataja wote nikawamaliza. Kwa sababu kisha itwa cameraman maana unafanya kazi na watu wengi. Nimefanya kazi na kina Mzee Msisiri, nimefanya kazi na kina Mzee Jengua, Mzee Korongo, watu wengi. Kuna mzee mmoja machachari sana tunamuita Mzee Chako.
Okay.
Mzee Chako naye ni star ambaye anafanya, yupo. Kina Mwogo Mchungu nimefanya nao. Yaani wengi, mimi ni wengi nimefanya nao. Umenielewa? Kwa sababu mimi naitwa kwenye project za watu wengi, alafu mwisho wa siku nakuta hao wasanii wakubwa wapo. Nikienda kama cameraman nasema kama cameraman mimi nafanya kazi yangu, nikimaliza nakabidhi kazi basi.
Okay. Kabla haujaingia katika tasnia hii ya filamu, na ilikuweje au kipi zaidi ambacho kilikufanya wewe kutamani kufanya sanaa
Kwanza kama nilivyokuambia sanaa ni kazi, lakini pia moyo. Unajua kuna watu waliotutangulia waifanye, lakini pia na mimi nikajiona naweza kufanya.
na ulitamani kuwa kama nani zaidi?
Da, bro.
Madirekta wako wengi sana wakubwa wa filamu walipita wakina Mtitu Game, lakini pia walipita wakina Musa Banzi. Wako watu wengi ambao wamefanya makubwa sana katika tasnia ya filamu, wao wakiwa kama ni watunzi, lakini pia kwenye baadhi ya movie tumekuta kama ni madirekta pia. Sasa wewe katika hao wakubwa ambao walishafanya makubwa sana katika tasnia hii, ulitamani kuwa kama nani mojawapo kati ya watu?
Mi Mimi kwa upande wangu nina sekta nyingi kama nilivyosema. Ukiniambia nitamani kuwa kama nani, sikufichi. Hakuna mtu yeyote ambaye anaweza akashindwa kuwataja kina Faridi Uwezo, Kina Juma Selemani, umenielewa?
Yeah. Yeah.
Kina Adam Keshi, umenielewa?
Yeah.
Watu wengi ambao wanafanya mimi, yani mtu yeyote ambaye anafanya kama mimi, anafanya vizuri au aliyenitangulia, lazima nimkubali.
Yeah.
Umenielewa? Mimi nawakubali wengi. Yeyote ambaye anafanya kazi zinaonekana zinatazamika, mimi namkubali. Kina Salimini Bafagas, unajua? Kina Salimini Bafagas wote nakubali. Kwa hiyo kuna watu wengi ambao nawaelewa sana.
Hebu tuambie katika hustling zako za kitaa ni mangapi magumu au changamoto gani ambazo umehasu zaidi katika sanaa au katika nyakati zako tofauti tofauti za kimaisha mpaka leo hii kuja kusimama kuwa director ambaye watu wengi zaidi wanatamani kufanya kazi na wewe?
Da, tena katika hili sasa nisikutazame, niwatazame hawa ambao wananitazama ili niwaambie. Kwa mtu ambaye ananitazama sura hii nahisi sio ngeni. Bro, nimepitia mambo mengi sana. Kwa upande wangu nimeuza paka matikiti kwenye deri kipande cha 200 200 Dar es Salaam Nyuki pale. Nikisema Dar es Salaam watu wa Nyuki wananijua vizuri sana. Umeelewa? Nimefanya kazi na hayo hayo matikiti kipande 200 ndio yaliyosababisha mpaka sasa hivi mimi nikaitwa cameraman, nikaitwa director, nikaenda nikajifunza, nikaelewa kwa kutoa hicho kidogo mpaka imefikia hatua nikawa cameraman, mpaka sasa watu wananiamini na wananipa kazi. Umeelewa? Lakini niliyoyapitia ni magumu sana. Mixer kukataliwa brother. Yaani mimi nimekataliwa vya kutosha. Yaani kama kukataliwa nimekataliwa kweli. Kwa hiyo mpaka leo hii nafanya kazi, mnaweza mkafika mkaona kweli na haja ya kuzungumza na nyinyi, na haja, yani na mimi nimeonekana leo kufanya interview na nyinyi bro. Sikufichi, mimi nimetoka mbali.
Na changamoto ambazo zinakukuta ukiwa location na wasanii wako ni zipi ambazo nyingi zaidi ambazo zinaweza kufanya kesho kesho kutwa ukasema sitakuja kusahau sehemu fulani nilipata hustle za kutosha zaidi?
Kwanza kabisa changamoto zipo. Zipo kwenye kazi. Mfano unakuta una wasanii, kwa mfano umemuita msanii mwenye jina, amekuja lakini anakupelekesha, unamwambia labda nina sini bwana, unashuti sini 5. Bahati mbaya umesahau zilitakuwa ziwe 6. Yani kwa sababu anakuona kwamba hajawahi kukuona sana, basi anakuwa ni mtu ambaye anakuwa na mambo mengi, umeelewa? Lakini hivi vitu bwana, kabla mimi sijaingia kwenye sanaa, nimeanza kuwa mwigizaji. Changamoto nilianza kuzijua kabla sijawa kameramani.
Mapema.
Kwa hiyo mimi changamoto hizi mimi nazichukulia yani kama sehemu ya kujifunza mimi. Ushanifahamu vizuri kwamba sehemu ya kujifunza, yani mimi najifunza tu kwamba nikikutana na hili nijaribu kulisolve hivi. Ndio maana kila anayefanya kazi na mimi hawezi kwenda pembeni. Anafanya kazi anajua kweli. Mimi hata tushinde location haturi bro. Umeelewa? Lakini mwisho wa siku kama nimekubali hii kazi nitaifanya, naifanya na nitaimaliza. Ndivyo nilivyo. Sijawahi mimi kuacha kazi njiani eti kwa sababu nimekutana na changamoto. Changamoto labda producer shindwe. Hapo ndo mimi nitanyosha mikono juu. Lakini kama producer atasema ndugu yangu twende, mimi hakuna msanii yoyote ambaye anaweza kuniletea vitu ambavyo vinaweza vikafanya mimi nisifanye kazi. No.
Hebu tupe mipango yako ya huu mwaka lakini pia hata kwa miaka inayofuata. Ndani ya mwaka huu 2024 uko na mipango gani hasa katika game hii ya filamu Tanzania?
Kiuhalisia tuna mipango mingi. Tuna mipango mingi kama Yusta Film, tuna mipango sana mingi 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 mingi. Mipango yetu ni kuhakikisha kwamba tunafanya vitu vya tofauti na pia kuwaletea watu kazi tofauti tofauti ambazo kweli watu wakiona waseme yes, hao watu wanafanya.
Okay.
Umeelewa vizuri? Tuna mipango, tuna kazi nyingi sana ambazo mpaka sasa tunaendelea kufanya. Japokuwa simu ni nyingi sana bro. Sasa hivi Mungu kaniona, siwezi kuficha.
Mungu akakufungulia.
Mungu kanifungulia.
Nyota imewaka.
Kidogo at least sio
Au babu anafanya kazi?
hapana, hapana. Kwanza unapozungumza na mimi unazungumza na mtu ambaye kidogo kaokoka. Sio kidogo kaokoka, nimeokoka. Kwa hiyo yani sijawahi kuamini kwamba mganga anaweza kafanya mimi nifanikiwe.
Unampenda Yesu. Okay.
Ila Mungu ndiye yani Mungu ndo mganga mwenyewe, yani mganga mkuu. Kwa hiyo Mungu ndo anayeweza kufanya hivyo. Kwa hiyo tuseme tu kitu kimoja kwamba Watanzania waendelee kuwa na subira na sisi wasanii ambao tunakuja. Wajue kwamba wana vipaji. Mfano tu watakuja kuiona hii kazi ambayo niko na shoot sasa hivi.
Niko na shoot sasa hivi, watu wataiona hivyo na kuna umeona. Kwa hiyo hii ambayo niko nafanya hii sasa hivi ni issue ambayo kiuhalisia kama Mungu atajalia itakuwa ni kazi ya tofauti sana. Ni kazi ya tofauti.
Project zako zote ambazo umezifanya na hizi ambazo zinaandaliwa pia, ni project gani ambayo ulishia kufanya ukasema da bwana, hapa nimefanya kazi kweli kweli? Ni project gani ambayo unaikumbuka zaidi?
Kuna project nyingi ambazo nishafanya. Kwanza kila kazi ambayo naifanya mimi naikubali.
Kuna mojawapo ambayo unaikubali zaidi?
Subira.
Subira. Kwa nini iwe Subira?
Subira ni filamu ya kwanza ambayo nilifanya kipindi hicho karibia 2011 hivi.
Okay.
2011 hiyo movie hiyo ilikuwa na vitu vingi sana, mixer kurogwa.
Kuna hiyo movie.
Yani location mnarogwa.
Watu wanawatakii mema.
Yani wanawachezea wasanii, wanaamka wana chare, wengine wamechanjwa chare 7 huku, sijui hapa kuna chare 7.
Wanataka wasitoboe.
Sasa mwisho wa siku sasa ni kitu ambacho kilituacha na story fulani ambazo ni za kweli.
Waswahili wanasema hatutaki mtoboe.
Sijaamini hilo, lakini huwa naamini kwamba watu nao wazungumza wapo. Kwa sababu kama mtu alilala hana chare anaamka na chare.
Chale.
7 hapa, 7 hapa kwenye paji. Unaona kweli. Kwa hiyo ile ni kazi ambayo kiuhalisia naikumbuka sana.
Kazi. Kwa faida ya wanaokutazama kupitia CMB Bright TV, wataraji kitu gani zaidi katika project zako zinazofuata? Je, waone mikono yako inazidi kung'ara kama dhahabu au kitu gani ambacho wao watarajia zaidi kukiona kutokea kwako?
Hapa mzee nimeingia mazima. Mazima. Yaani unaposikia mazima mazima. Hapa unaiona hii simu? Sio kisoswadu tu. Hii mwanangu hii. Hii nasema hivi hapa nikiwasha tu. Simu zinazoingia ni nyingi sana. Kwa hiyo wategemee kuona kazi nyingi sana. Na mtu akiwa na kazi asisite kusema, njoo tunazungumza, namba ya simu ndio hiyo ambayo inapita, chini hapo unaweza ukaichukua, ukawasiliana na mimi, maisha kaendelea.
Na kwa kumalizia kabisa, unawaambia nini mashabiki ambao wanafuatilia zaidi mikono yako katika mitandao ya kijamii, lakini pia kwa hizi filamu ambazo umezifanya? Unawaambia nini mashabiki wako, wewe kama director, kama mwigizaji, lakini pia kama mtunzi wa filamu, kwa kutamatisha kabisa?
Kwanza nawaambia waniamini. Waniamini na pia waendelee kunifuatilia. Na pia pale nitakapokuwa nateleza wasisite kuniambia.
Okay.
Bwana ndugu yangu hapa hapana, umeenda hivi, umeenda hivi, umeenda hivi. Basi mimi ni mtu wa kukubali maoni na kujifunza.
Okay.
Umenielewa vizuri? Lakini mwisho wa yote ni kwamba watufuatilie, watujali, ila pia wathamini kwamba wasanii wachanga nao wana kitu juu. Umenielewa? Kwenye maseries makubwa tunaona sio kwamba series zote zinazochezwa kwamba watu kwamba wanaigiza wale wale wasanii wakubwa. Unakuta wanapewa nafasi wachanga, lakini kuna wachanga pia wako chini pia hawajafika. Sasa sisi ndo tumeamua sasa kutaka kuwafikisha na tutawafikisha kweli.
Bwana, mimi ni kushukuru sana kwa kukulia muda wako.
Asante sana, nashukuru.
Shukrani sana.
Asante sana.
Okay, kazi njema.
Asante sana.